Sasa nataka kujua game yako ya juzi, namna ulivyoingia. Ile ni staili ya mapambano yako yote utakuwa unaingia vile, maana yake niliona kikosi cha jeshi chote kiliingia pale. Sasa sijajua tukutegemee kukuona hivyo sasa hivi kwenye mapambano yako yote, au ile ilitokea tu dharura ya kumtisha mpinzani wetu kwanza.
Wale ninafanya kazi zangu sababu mwenyewe ni mfanyakazi kwa 100% kwamba mimi nitaingia hivyo. Yaani sawa sawa kama wewe upigane, Josema lazima aje kusupport.
Lakini sasa ile haimtishi mpinzani wako, anaona nikiaka.
Kama ukiogopa, kwa sababu mchezo wa ngumi kwanza asilia lazima umtishe mwenzako. Kwa hiyo hiyo ni asilia.
Okay.
Wewe ukiniogopa mimi nikipanda pale sekunde kadhaa tumemaliza, tunafanya tena mambo yetu mengine.
Kumnani kama kisaikolojia.
Kwa hiyo hiyo ni nani, ndio style yetu.
Umeona eh?
Na hiyo ni mpaka wewe au hata Mwijaku akitaka kupigana wanaweza wakampa support wale.
Subutu.
Hiyo mpaka mimi nipigane.
Na tukizungumzia kwenye pambano hilo, kwa sababu naona Mwijaku ameanzia kwenye pambano hilo la juzi la majuzi kati hapa. Yako mambo mengi ambayo yamezungumzwa haswa kuhusiana na mpinzani wako kwamba ni kutokana na yeye kuwa kijana ndio maana akakupa upinzani ule, au nini ambacho kilitokea katika pambano hilo mosi. Lakini la pili, katika mchezo wa ngumi tumezoea kuona mabondia kwamba wakianza mwanzo wanaanza kwa kusomana. Raundi ya kwanza wanaanza kwa kusomana, raundi ya pili ndio wanaanza. Inawezekana raundi ya 5, 6, 7 kuendelea mtu anaweza akaamua chochote kama akiomba KO. Lakini kadiri raundi ambapo imezidi kwenda mpinzani wako alikuwa anaonekana ndio kama ndio anaanza upya. Yani ile raundi ya kwanza, raundi ya pili, tumezoea kwamba raundi ya kwanza, ya pili, fika ya tatu, yani ya tano, mabondia wanakuwa punch zinakuwa zinalingana sasa. Lakini kadiri pambano linavyozidi kuwa na raundi zile, yule mpinzani wako anaonekana kama ndio kama yani ndio kama kaingia kwenye kama ndio anaanza.
Kama anaanza.
Kwa hiyo zikawa zinazuka taarifa zingine kwamba yawezekana yule dogo labda kuna vitu anatumia vya ziada ndio maana anakuwa vile strong na nini. Kwako ilikuwaje?
Mimi kwamba kweli kuna watu walinifuata wakawa wananiambia maneno mengi mengi. Unajua katika mtu akikwambia kitu lazima ukipokee.
Sawa sawa.
Lakini kwamba waliniambia bwana dogo yule anatumia hivi, anatumia hivi. Hilo sio swala langu, hilo ni swala chama cha ngumi, kwa sababu sisi Tanzania tumekuwa, unajua sasa hivi katika ngumi tunakuja sana juu.
Chama cha ngumi.
Kwa hiyo sasa kuna mifumo mingine lazima tuwe tunabadilika, kwamba kumpima bondia kwamba huyu anatumia dawa za kuongeza nguvu, na mara nyingi sana wenzetu wanafanyaga kabla hujaanza kucheza lazima upitie katika vipimo hivyo. Lakini sasa hivi sisi Tanzania tumefikia katika hatua unapimwa tu kwamba pressure yako, unapimwa damu uko vipi. Bado tujafikia katika stage ya kuanza kupima huyu bwana tukampime kwamba anatumia madawa. Kwa hiyo mimi naona baadaye itapokuja huko itakuwa hivyo, kwa sababu mara nyingi sana hao wageni kama washatuzoea, kwa sababu mara nyingi sana sisi tunachezaga na Wakongo, yani nchi zilizopo karibu.
Sawa.
Kwa hiyo huwezi ukajua mtu asili yake kwamba anakuja huku anafanya kitu gani, kwa sababu maji anayotumia ni maji yake.
Anafanya nini?
Hawezi sasa vitu kama hivyo inatakiwa tupime.
Anakuja nao kutoka kwao.
Mimi nakumbuka kipindi kile nacheza ngumi za amateur. Naweza nikawa nipo kambini, labda najiandaa na mashindano kama nilifanywa katika mashindano ya Olimpiki, nilifanywa hivyo katika mashindano ya Commonwealth. Ghafla upo katika kambi umevamiwa. Bwana tunakutaka. Yaani kwanza cha kwanza nakuchukua wao. Makocha wote wanaambiwa nyie kaeni huko, sisi tunamtaka mchezaji tu. Unachukuliwa unaambiwa choo iko hapo, anakuja kukusimamia. Tunataka mkojo wako tu tuondoke nao. Kwa hiyo sasa nahisi kwamba si bado tujafikia huko. Lakini inshallah kwa serikali hii sasa hivi tutafika tu.
Wito wako pengine yani, kwa sababu kuna chama ambacho kinasimamia na nyinyi bado ni mabondia ambao mnahitaji fursa, mnahitaji mapambano na watu wa nje. Pengine wito wako kwenye chama au shirikisho, waweke utaratibu huu
Utaratibu huo uwekwe.
uzingatiwe, kwa sababu kama basi inaweza kawatuma hizo zipo na huwa hawapimi, kutakuwa kuna changamoto basi.
Inakuwa ni changamoto kubwa kwa sababu hata wenzetu nje. Bondia ukienda kucheza nje utasikia ghafla tumemaliza, unashikwa unaambiwa twende tukapime kwanza.
Tukakupime ya.
Kwa hiyo sasa makila mimi ningeomba katika mchezo wetu wa ngumi ingekuwepo hiyo nayo. Kwa sababu unajua sisi katika asilimia kubwa sio katika michezo mingi kwamba sio wapimaji. Kwa hiyo sasa hiyo inaweza kaja kukuta labda Mtanzania mwenzetu unatumia madawa ikakukosti ukienda nje.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo nao tunaomba waiangalie sana katika chama cha ngumi.
Wewe umekuwa ukipigana mara nyingi sana my brother, umekuwa huna maneno mdomoni, huwa ukiweka fight Tutakuona kwenda kupima uzito, tutakuona umehojiwa, bwana nina fight siku fulani siku fulani, umeweka midude chini, umepigana zako, umemaliza, unaendelea shughuli zako.
It's kweli.
Lakini sasa hivi kwenye ngumi kumeanza kuibuka vitu kama vile mipasho. Unaona sasa hivi wanavyorushiana maneno, Kiduku anarushiana maneno na Mwakinyo, huyu anasema nitapigana nitapigana, alafu mwisho wa siku fight hakuna. Wameongea fight hakuna. Hii kwako mnaichukuliaje, hasa nyinyi ambao mmepambana mchezo wa ngumi, mpo kwenye ramani, mnaona tokea vitu kama hivi kwenu, watu wanaongea ongea, mwanzo mtu kajua ngumi fight inakuja kweli, huyu kakubali kakubali, lakini baadaye anapatikana mtu akamwambia na ndogo na ndogo. Nyinyi kweli mnaichukuliaje?
Kwanza mimi naweza nikasema mimi Mzalamu usiweza kuongea. Mimi katika ngumi ukitaka kupigana mimi wewe jitokeze. Jitokeze na sitaki waga, sitakagi maneno, mimi nataka tusaini hapo tupigane, tuoneshane pale wamba. Lakini mambo ya kuongea na kupoda na hisi wewe utakopo kama usanii wa kuimba.
Tena taarab.
Yani kwamba mara nyingi sana unajua kwa sababu ukishaongea kitu unawatamanisha Watanzania kilichofuata kwamba mpigane.
Vijana
Kwamba mimi kwangu nasema bwana, ndio maana sitakagi kuongea. Mimi tusaini tupigane basi.
Watanzania wa enjoy fine.
Wa enjoy kwa sababu mchezo wa ngumi ni mchezo wa burudani. Utakuta ndio maana pale utakuta katika ngumi mtu kaeka soda yake pale anakunywa huku anaangalia ngumi, kwamba mtu ni burudani yake. Kwa sababu ile burudani yake na mimi ndo kazi yangu. Kwa hiyo lazima tupigane pale. Ndio maana nikuta mara nyingi sana mimi waga sinaga maneno mengi. Mimi nataka tupigane tu basi.
Sasa una ujumbe gani kwa watu ambao sasa hivi kama imekuwa desturi sasa hivi wakiona amepotea anakuja na msemo, ah, leo nimeona kituko, leo unapigana sijui, yani misemo ile ambayo mimi nahisi kama tunahamia kwenye tarabu. Una wito gani kwa mabondia hao?
Mimi nachosema mabondia, mchezo wa ngumi sio wa kuongea. Mchezo wa ngumi ni mchezo wa vitendo. Kitendo kwamba cha kupigana. Ukianza kuongea na kupoa haina maana. Na nawaambia tu mabondia wenye tabia hiyo waache, kwa sababu Watanzania wanataka burudani. Unajua pale mkishakuwa mnavutana mara nyingi sana kinachofuata burudani.
Ya ngumi. Unapopigana unamaliza fight. Tena imekutokea wewe juzi.
Yes.
Watu wanasema oh, kupewa draw labda wana umebebwa labda hivi. Kwako wewe inakuchukuliaga vipi? Wewe unaamini mfano kama mwenye binafsi kwenye fight ya juzi, unaamini umemkunguta yule au unaamini mmesare au unaamini umedhulumiwa, ulibidi uonekane kabisa bwana huyu game ulikuwa umeshamaliza?
Alafu sasa make mimi niko vipi? Mimi hata nikidhulumiwaga huwaga siongeagi. Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Aya, game ya juzi
Ndio maana nakwambia Mwenyezi Mungu anajua, lakini kwamba ndio maana huwaga sitakai kuongea.
umedhulumiwa au hujadhulumiwa?
Angalau kwamba watu wananigia maneno kibao, bwana yule yuko hivi, yuko hivi, bwana hivi, bwana umenyonya, nakwambia a mara nyingi kama kweli waliona kwamba bwana hii game draw, mimi naomba tu kwamba tu revenge, turudie tena, tutajua, kwa sababu hiyo isha kunitokea kwa Katompa, ilikuwa hivyo hivyo, akanipiga kichwa. Na kwamba katika sheria ya ngumi ilionyesha kwamba mimi na yule kwamba tukifika raundi ya 4 kama tumepata injury ya kugongana tuhesabiwe pointi zetu, lakini zimaki Katompa tulikuja kugongana vichwa raundi ya 4, umeona?
Au kuhesabiwa.
Yani sijapewa ushindi wangu baadaye, lakini tukaomba revenge. Kwa hiyo kilichotokea wenyewe walikiona, ndio mimi wasilia wangu uko hivyo. Kwa hiyo kama tumetoka draw na yeye mwenyewe aliomba na mimi nataka tena, ndio maana anasemaga kuongea pembeni haina maana, promoter atoke atuweke tena.
Nazidi kukuelewa, nazidi kuelewa.
Champion, kuna swala moja tukizungumza kuhusiana na pambano la majuzi hapa na South Africa. Kwenye kona yako ilionekana uliingia na kocha wako, lakini kadiri round ambavyo zilizidi kupanda, yani kwenye kona yako makocha kwa wako wengi, yani kila mtu anatoa maelezo. Nikamwona mpaka shemeji yangu bwana George bwana Bucha naye akashindwa kujizuia, akasema sio kweli. Yani kila mtu akawa anatoa maelezo. Kwako ilikuwa inakusumbua au nini kwanza kilipelekea mpaka kila mtu akawa sasa na
Kwanza unajua cha kwanza nasema ni uzalendo.
uzalendo?
Uzalendo. Alafu kama mtu Bwana Bucha ni mdogo wangu ambaye tuko sehemu yetu tunafanya kazi, na akiona kwamba kakake anakosea lazima aje kukugea maneno, bwana wewe blaza afanye hivi, alafu na mtu ambaye nimekaa naye kambi kwamba kujiandaa na hii game.
Ndio.
Kwa hiyo nayo ilikopo hainipi tabu, ingawa kwa namsikiza kocha anachokiongea.
Sawa sawa.
Baadaye Bwana Bucha anaweza akampitia kwa kocha, kocha msiwe nimwambie. Lakini ukianza kusikiliza kwamba kila mtu anaongea nini, hiyo ndio unakuja ule usemi kwamba miruzi mingi inampoteza mbwa. Kwa hiyo ukaona unapota ulingoni na kupona dili na kocha wako. Kwa hiyo kocha wako kama atasikia kitu ambacho cha maana, atakwambia msikilize yule. Kwamba vitu hivyo ni vipo. Yaani hata upate mechi yoyote kwamba vitu hivyo ni vipo.
Yeah.
Kwenye Leo Tena Clouds FM leo hii tunasikiliza mambo mawili matatu kutoka kwenye taaluma yake. Naona Mwijaku alikuwa anataka kuuliza swali hapo, alafu mimi nina la mwisho la kumalizia.
Na kabisa mimi maswali yangu mawili ya mwisho mwisho. La kwanza nataka kujua kama kuna opportunity, kwa sababu tumekujua umeingia kwenye ngumi sasa hivi umeajiriwa Kwenye serikali. Je, ni ngumi zimepelekea umeajiriwa ili mtu mwingine kama yuko anapambana basi naye apambane aweze kujua kama huku naweza nikapata kupitia ngumi nikapata nafasi ya kupata ajira. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kumekuwa na wanawake wengi nao wanapigana kwenye ngumi, wamejitokeza sasa hivi. Kwako nani malkia wa nguvu hasa kwenye kupambana? Unasema huyu ninapomuona, endapo tunapoelekea huyu bwana ana kila, huyu bibi ana kila sifa ya kupewa tuzo na heshima kama malkia wa nguvu kwa wanawake.
Huyu bibi.
Kwanza ngoja nianze kwa wanawake. Kwa wanawake ambao naona kwa wanawake ambao naona baadaye atakuja kuiwakilisha Tanzania katika ngumi vizuri, anaitwa Zulfa Macho.
Ongelea hapo, ongelea hapo.
Na hapa sasa hivi ninamsemea kwamba Zulfa Macho yuko Ghana katika mashindano ya All African Game. Na hisi atakuwa anapigana kati ya kesho kutwa. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye kwamba namuona ndoto zake baadaye zitakuja kuwa kubwa kabisa katika ngumi. Na hivi hivi nazungumzia hivyo, naye ni mwanajeshi.
Na nani mwanajeshi?
Naye ni mwanajeshi.
Naye sasa nijibu swali langu la kwanza.
Na ndio maana ukaambiwa kwamba michezo ni ajira. Kwa hiyo hilo swali nakupa michezo ya ajira, wengine tukaja kupata kazi katika michezo momo, ndio ukaja ule usemi kwamba michezo ni ajira. Haijulishi kwamba unafanya
Mchezo gani? Wapi? Eneo gani?
kwa hiyo kwamba sisi tuko jeshini, tunawakilisha kama jeshi na vile vile na tunaweza tukatoka tukawakilisha kama Tanzania. Kwa hiyo tuko jeshini na nafanya kazi nyingine za kijeshi zote.
Kwa hiyo ilianza kipaji ikaja ajira.
Ngumi.
Mimi nilianza kipaji, nikaja
Ndio ikaja ajira.
Ikaja aje.
Okay.
nikavutwa kule, nikawa ndio maana nimetoka kwa sababu ya ngumi. Sio yako yakuja kwa sababu ya ngumi.
Okay. Uko vizuri, uko vizuri. Hongera sana, hongera sana kwenye
Kwa hiyo kijana ambaye yupo mtaani saa hizi
Naje.
apambane, lolote linawezekana.
asidharau, you never know.
Sawa, mabondia wengi ambao tumezungumza nao tunawaona sasa hivi ni kwamba lazima kutakuwa kuna mtu wake ambaye anatamani kukutana naye. Ukikaa na Twaha atakwambia sawa, mkinipa Dullah Mbabe poa tu. Ukikaa na Twaha atakwambia nipeni Mwakinyo. Ukikaa na Mwakinyo sipigani tu ovyo ovyo na vitu kama hivyo. Wewe una ndoto yote kwa hapa nyumbani?
Unatamani nani kupigana naye?
Mimi kwanza cha kwanza, unajua kaka Mwijaku hapa alianza kuambia da wewe nakuonaga sio muongeaji. Kweli mimi sio muongeaji na siwezi nikasema kwamba nakutaka wewe, hiyo ndatengeneza chuki kwamba da jamaa ni mind yule kumbe hivi na hivi.
Lakini sio kama ni hamasa inatengeneza Kidunda.
Hapana, mimi niko tayari kwa bondia yoyote wakati wote saa yoyote.
Muogopi yoyote.
Sikia jibu hilo.
Yoyote wakati wote saa yote. Kwenye kupigana kwako wewe pia unachagua. Kuna bondia utasikia mimi napigania mkanda hela zenu staki. Kuna mwingine anasema nataka promoter aweke hela.
Mimi kwanza naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi naingia professional, nilianza na mabondia nyumbani. Kwanza mabondia nyumbani nilicheza mechi kama 7 nikawapigia KO wote.
Usiniambie.
Baadaye nikamwambia promoter, wa nyumbani kwanza wapumzike. Kwanza naombeni mabondia wa nje. Ndio utakuta sasa hivi napigana na mabondia wa nje, lakini kwa bondia wa nyumbani Tanzania hakuna aliyomaliza na mimi round, tukafika mpaka mwisho, refa nanili majaji wakaanza kuhesabu point. Nampigia kama sio round ya 4, round ya 7, round ya ngapi. Kwa hiyo nyumbani hapa wapumzi
Ulipigana na Mwakinyo?
yule
Mkija sikaibuka juzi huyu. Unajua mtu wa juzi.
Hujapigana na Mwakinyo?
Huyu mkongwe kwenye ngumi Husna.
Sasa tuna compare maneno yake tunaposikia.
Si wale walijifunza kupitia huyu baada ya kuona anafanya vizuri wakasema ngoja sisi tuingie kwenye ngumi.
Okay.
Hawajapata bahati ya kupigana naye. Na endapo ataomba fight na huyu bwana, hana maneno mengi.
Hana maneno mengi.
Wala angalii pesa, wala angalii mkanda.
Yeah.
Uongo kweli?
Ndio maana nitaka kujua kipaumbele chako kiko wapi Kidunda?
Mimi ndo niko hivyo asilia.
Unaangalia mkanda, unaangalia promoter anaweka nini?
Mkanda ule kama cheni tu ya kuvaa. Lakini kwamba lazima tuangalie hela na sio udai kwamba hela kwamba hata promoter anashindwa. Unajua kwamba ngumi ni biashara, kwamba promoter anapoandaa na hela lazima apate faida fulani.
Chochote.
Kwa hiyo huwezi ukaomba hela ambayo promoter anakuandalia anashindwa hata yeye ajue kwamba apate faida gani.
Hatatokaje?
Wewe una shida kwenye kupigana.
Mimi sina shida.
Unasema kwamba watu wanazungumza kama anavyosema Mwijaku, siku hizi mabondia imekuwa ni hatari. Umenielewa? Kama kina Mandonga mtukazi, maneno mengi sana. Vile vitu wewe upendi. Lakini hauoni kwamba kizazi kipya kinahitaji hivyo kwa sasa hivi, kwa sababu huoni kwamba wale wanahamasisha? Ni kama unavyoona kwenye mziki. Unakuta sasa hivi wasanii wanatoa kazi lakini ndani yake wanatafuta kiki, ambapo vitu ambavyo vinawapeleka. Huoni kama hizo ni kiki za upande wenu new?
Mimi kuhamasisha kwangu pale napoenda kupima, ndio maana Mwijaku alikwambia da bwana hapa naogopa hata kukushika.
Alivyoingia kwenye kupima siku ile.
Hiyo ndio uhamasishaji wangu kwamba hata siku nikienda kupima mwenyewe kwanza utaogopa, utaona da Huyu jamaa nitaenda kumshika vipi au kumsalimia vipi? Kwamba nakupona ulinzi mkubwa sana.
Wacha bwana.
Kwa hiyo ule ndio nakupa uhamasishaji wangu. Baadaye utakuja kuniona sasa nikicheza. Nahisi kwamba maneno sasa usije ukasema da nikipanda penda muua afu siku napigania hujamuua.
Aki maneno hapana.
Sasa inakupona maneno gani? Mimi nakwambia utacheza, utafurahi. Ndio utakuta mimi vitu vidogo vinanipenda sana na nikiingia ulingoni mwenyewe utafurahi.
Mimi niko na yangu mawili ya mwisho ya kumalizia.
Ya kumalizia.
Umepigana kuanzia macha mpaka sasa hivi professional.
Sawa sawa.
Ni pambano lipi ambalo kwako ulisema leo kazini kwangu kuna kazi? Yaani umeanza kupigana kwa sababu huyu bwana huyu leo nimepewa mtu.
Maana ulichezea vitasa hatari hiyo.
Lakini la pili, wito wako kwenye chama cha shirikisho, chama cha ngumi, nini kifanyike haswa kwa wewe, kwa ushauri wako, kwa maana kuweza
Boresha zaidi.
kuinyanyua ngumi, kwa sababu ngumi sasa hivi zimenyanyuka sana, umekuwa ni mtoko, wasanii waamini mabondia wanapata riski, ushanifahamu.
Zimenyanyuka sana.
Na pengine labda wito wako au ushauri wako, nini kiongezeke pengine hapo mlipo paweze kusogea zaidi, iwe kwenye chama, shirikisho, lakini pia hata kwa mabondia na mapromota.
Sawa sawa. Mimi kwanza cha kwanza pambano kwangu lilikuwa gumu, alafu mpaka nikaona da bwana kama ningejua tena ilikuwa pambano la Katompa. Unajua kipindi kile Katompa alipocheza na Dullah Mbabe, Katompa akashinda, watu wakasema Katompa mgeni Kidunda.
Yeah.
Kwa hiyo yule jamaa nilivyokuja kukutana naye nikaona kabadilika.
Fight ya kwanza, fight ya pili
Ile fight ya kwanza nikaja nikakatika.
wakapata kati ya.
Ile fight kwangu ilikuwa kali kutokana mimi nilikuwa nacheza na formula yake zikawa tofauti, ilianza kwa speed alafu mwenzangu akaanza slow. Kwa hiyo maki ile fight kwangu ingekuwa ngumu sana. Kwa sababu nakumbuka mpaka raundi ya 4 jamaa alikuwa kama anaanza yani.
Au. Au.
Kwa hiyo ile fight kwangu ambayo siwezi kuisahau, lakini vile vile nikaja kujifunza, kumbe nikaona kumbe professional iko hivi. Baadaye nikaja kuelewa, lakini ile fight siwezi nikaisahau ilikuwa vipi. Sio ya juzi, ya juzi mimi siwezi kuisahau, ambao kwamba mtu tunampiga yule, tulimpiga raundi ya ngapi, raundi ya 3 akaanguka vibaya sana. Siwezi kusema kwamba ni fight ngumu.
Ni fight ya.
Na uhakika 100% kwamba tukipata revenge match atafurahi na Watanzania watafurahi.
Lakini wito wako kwa shirikisho, mabondia,
Wito wangu kwa shirikisho kwamba yani katika swala la upimaji tusiwe tunapima tu kwamba tunapima uzito, tunapima pressure, iwe kwamba unakuja kumpima mtu mpaka kwamba huyu anatumia madawa ya kuongeza nguvu.
yeah. Uzito au pressure ni
Na hiyo isiwe kwa watu wa nje tu, hata kwa sisi wa Tanzania. Kuna games wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu mtu akishatumia dawa za kuongeza nguvu baadaye inaweza ikamkosti kwamba yeye ashazoea sana kutumia zile dawa, alafu akienda nje huko anakupo sasa atumii zile dawa tena, itakupa changamoto. Kwa sababu sisi wa Tanzania tunapenda katika ngumi zitutoe, sio tunapenda tuanze kujulikanike kimataifa kwamba Tanzania imejikita katika swala la ngumi. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni muhimu.
Sawa sawa.
Sawa, tupo katika msimu wa Malkia wa Nguvu na unafahamu siku ya wanawake duniani.
Sana.
Mwezi wetu ndo huwa tatu. Mwijaku aliwahi kuuliza swali vizuri sana mapema kwenye ngumi, alikuuliza malkia wako wa nguvu nani, ukamtaja Zulfa kwenye ngumi.
Zulfa Macho.
Lakini kwenye harakati zako za kimaisha, Suleiman Kidunda, tangu ulivyotoka mpaka ulipofika, ni nani ambaye wewe kwenye mapambano yako amekusaidia mpaka ulipofika, unaona anastahili kutunikiwa tuzo ya Malkia wa Nguvu kwa mapambano yako?
Mimi bwana ni mke wangu.
Masha Allah.
Kwa
Mtu wa maana kabisa wewe.
Mke
sababu unajua
Wewe ni mtu wa maana kabisa ndugu yangu.
wako amesaidia nini katika mapambano yako ulipofika?
kwa sababu unajua mwanamke ndo ana asilimia kubwa, kwa sababu yeye uko naye ndani kila muda, kila wakati. Mwanamke ndo anajua kwamba wewe anakupikia chakula gani.
Ndio.
Mwanamke anajua kwamba wewe akufulie nguo gani, uvae nguo gani. Kwa hiyo mtu kama huwezi ukasema kwamba
Sawa sawa. Akupe utulivu kapigane.
hawezi ukasema kwamba umtaje mtu mwingine tu ambaye kwamba anakupa hongera kwa ushindi leo.
Zaidi ya mkeo haiwezekani. Hapana.
Unamwacha mke wako,
Taje mtu kama Gea wa hovyo.
Malkia wa nguvu
hiyo ndakopo haumtendei haki. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi.
Kabisa.
Kwa sababu mtu ambaye kwamba anakutandikia kitanda cha kulala, anakufanyia vitu vyote,
hapendi kabisa.
Kwanza akiamua kukuzuru, umeshanipata.
umetoka
Akiamua kukuzuru.
Mwanamke wako akiamua kukuzuru game ukalose.
Anaweza akakuruhusu dakika moja tu, akakupika chakula cha pilipili, akaweka mdalasini nyingi, pilipili hoho zikawa nyingi, akakuvuruga, ukifika pale tumbo linakunguruma pa chini.
Ukashindwa kabisa kufanya kazi.
Na mimi napenda kumsupport mke wangu, mechi yangu yote lazima awepo.
Sawa.
Lazima awepo. Mtu wa maana
Lazima awepo.
Safi sana.
je, mara mwisho kumsupport mke wako lini?
Una watoto wangapi Kidunda?
Mimi na watoto watatu.
Watoto watatu. Na mke wako huyo huyo. Bibi anaitwa nani huyo?
Anaitwa Nanyi Fatma.
Fatma. Tumpe maua yake bibi Fatma.
Je, kuna nafasi ya kumuongezea mke mdogo?
Hapana.
Oyo.
Hapana, yeye anatosha.
Katosha, anatosha.
Anatosha. Hongera sana Suleiman
Je, una feli wapi ndugu yangu?
Anatosha.
Kidunda, asante kwa kuwa nasi kwenye Leo Tena leo hii.
Asante, asante sana.
Salamu zetu zifikishe kwa Malkia wa Nguvu bibie Fatma.
Asante, zimefika
Ehe, na Mwijaku anataka mpime uzito kidogo.
Uko vizuri?
Pima uzito na Mwijaku na Jose Mara.
Uko vizuri baba?
Mwijaku anapiga mikwala. Hauta mikwala kama inaingiaga nayo.
Uko vizuri? Vizuri?
Ile mikwala ulizungumza inayopigwa siku hizi.
Uko vizuri baba? Nakupiga kama sikujui.
Ehe. Hapo alipo Mwijaku mapovu matupu.
Hamna, nampiga kama simjui, nampiga kama.
Nyie nimeona mwanzo mpaka.